Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi maalum vya maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria kwa nchi kitaifa, ambako maadhimisho haya yanafanywa kitaifa mjini Bariadi mkoani Simiyu. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Tuko kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu ambako maadhimisho haya yanafanyika mkoani humu kwa takriban siku 7 mfululizo kuanzia leo. Kila siku tutakuwa tunawaletea nini kinaendelea katika maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria. Karibuni sana. Kabla ya kuanza maadhimisho hayo hiyo siku ya kesho kutwa Jumatatu, leo kumefanyika kidogo kama semina, warsha au kongamano, na mhusika kwanza atajitambulisha jina na kutueleza leo kimefanyika nini.
Asante, naitwa Felista Joseph, ni msajili wa watoa huduma za msaada wa kisheria. Hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa leo tumekutana na management kwa ajili ya kupata uelewa wa pamoja juu ya msaada wa kisheria na maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria. Tumepata fursa ya kupitia sheria yenyewe, lakini pia kueleza msingi haswa kwa maadhimisho haya, nini tunalenga na mambo ambayo tutafanya wiki ijayo, ikiwa ni pamoja na kujenga uwezo wa watendaji wa serikali katika ngazi tofauti tofauti ili waweze kushiriki kikamilifu katika kutatua migogoro ya wananchi katika maeneo yao.
Labda kwa kuanzia utueleze kidogo kwa nini hii wiki ya msaada wa kisheria imeletwa hapa Simiyu.
Huwa tunafanya kila mwaka na tunachagua mkoa mmoja wa kufungua na mwingine wa kufunga, lakini kwa mkoa wa Simiyu tulipata mwaliko rasmi kutoka kwenye uongozi wa mkoa, nasi tukahamasika kwa sababu inategemea na jinsi ambavyo mkoa umepokea, umeitika wito wa serikali katika kutatua kero za wananchi. Kwa sisi tumekuja na tumeridhishwa sana jinsi ambavyo tumepokelewa na uongozi pamoja na watumishi wote wa mkoa kama unavyowaona, na tutafanya hapa na tutafunga hapa, lakini pia katika mikoa mingine 22 kuna maadhimisho yanaendelea ambapo wananchi watapata fursa ya kupata huduma za msaada wa kisheria katika maeneo ambayo yametengwa kwa ajili hiyo.
Basi kwa kumalizia, labda kwa kueleza wakazi wa mkoa wa Simiyu na vitongoji vyake, hasa mji wa Bariadi, wategemee nini katika hiyo wiki ya sheria ambayo inakwenda kuanza Jumatatu?
Wananchi wa Bariadi na mkoa wa Simiyu kwa ujumla wategemee kupata huduma, wategemee kupata elimu, msaada wa kisheria, huduma, ushauri kadiri ambavyo watahitaji na kadiri ambavyo tutatoa kwa viongozi wao. Tunawasihi sana wafike katika uwanja wa michezo wa halmashauri ambapo tutakuwa tumekaa kwa muda wa siku zote 7, waje kupata ushauri katika maeneo mbalimbali ya kisheria kadiri watakavyohitaji. Na niwaombe tu kwamba wasisubiri mpaka wapate migogoro ya kisheria ndio waanze kutafuta usaidizi. Watumie fursa ambazo zinatolewa na serikali na wadau, wachukue hatua ya kwenda kupata fafanuzi na maelezo ambayo yatawasaidia pale watakapojikuta wanajikinzana na sheria au wanahitaji kusaidia watu wengine katika jamii zao.
Asante. Basi jamani, huu ni wito mzuri kwa wakazi wa mkoa wa Simiyu, Bariadi na vitongoji vyake kwenye viwanja vya halmashauri kuanzia siku ya Jumatatu saa 3 asubuhi tukutane, muweze kujua mambo mbalimbali kuhusiana na msaada wiki ya msaada wa kisheria. Nazungumza na baadhi ya wahusika, watanitambulisha nikiwa na mwenyeji wetu atanitambulisha jina.
Ya, asante sana mtangazaji. Naitwa Melkzedeck Oscar Humbe. Mimi ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bariadi ambako ndio mwenyeji wa maonesho haya yatakayofanyika kuanzia Jumatatu. Kimsingi kama kiongozi na kama viongozi wa serikali, hili jambo ni la muhimu sana kwa mkoa wetu wa Simiyu. Fahamu kwamba mkoa wetu wa Simiyu ni mkoa wa hivi karibuni. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo tunatakiwa kuyafanya na kuleta mabadiliko makubwa. Na sisi Simiyu tunayo ajenda. Ajenda yetu ni kuleta maendeleo. Kwa hiyo watu hawawezi kujishughulisha na maendeleo kama bado tutaendelea na migogoro, kwa sababu muda mwingi watakuwa wanaupoteza kutafuta kutatua migogoro yao. Na sasa swala hili ni lazima elimu hii ifike kwa wananchi wetu, ambayo itachangia sana katika ajenda yetu ya kutekeleza maendeleo, lakini kufikia ile azma ya serikali ya awamu ya 5 ya ujenzi wa uchumi wa kati wa viwanda, kumsaidia Mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli.
Naendelea kuzungumza na wadau na mdau mwingine atajitambulisha jina lake.
Kwa majina naitwa Saulo Malauri, ni mkurugenzi wa taasisi inayotoa msaada wa kisheria mkoa wa Kagera, Mhola. Kwa sasa na sisi kwa uzito wa tukio hili linalotokea hapa, tumeona ni vizuri tukaja kuungana na wadau Ikiwemo serikali, kuona ni kwa vipi tutasaidia kutoa hizi huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo tutakuwepo hapa na tumekuwepo hapa kabla tukijaribu kutoa mafunzo hasa katika vijana na wanafunzi katika masuala mzima ya kupinga ukatili wa masuala ya ukatili wa masuala ya kijinsia na masuala mengine yanayohusu haki za watu.
Kwa majina anaitwa Christina Kamili Ruhinda, ni mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa mashirika yanayotoa huduma msaada wa kisheria nchini Tanzania. Sisi tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na Wizara ya Katiba na Sheria ambao ni waratibu wa huduma msaada wa kisheria nchini, lakini sisi kwa upande wa taasisi zisizokuwa za kiserikali sisi ndio waratibu na tuna taasisi takribani 78 ambazo zinatoa huduma msaada wa kisheria katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja leo hapa katika mkoa wa Simiyu kuungana na Wizara ya Katiba na Sheria kwa ujumla wake ili kuhakikisha kwamba tunachangia katika utoaji wa huduma msaada wa kisheria kama ambavyo tumekuwa tukifanya ili wananchi watoke katika ile migogoro ambayo wamekuwa ikiwapata bila kupata huduma msaada wa kisheria, labda tu kwa sababu hawana gharama za kuamudu mawakili. Kwa hiyo tumekuja, tutakuwepo viwanjani kwa wiki nzima kushirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Simiyu wanapata huduma msaada wa kisheria.
Na mdau mwingine atajitambulisha jina lake na kutueleza kidogo kwamba hii wiki ya msaada wa kisheria ina maana gani.
Naitwa Nyasebwa, ni mwanasheria kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Wiki ya msaada wa kisheria kama ilivyo dhima nzima inasema msaada wa kisheria kwa ajili ya maendeleo endelevu. Sasa maendeleo endelevu yamejikita katika nyanja nyingi. Utakuta kuna haki za binadamu, utakuta kuna utawala bora na mambo kadha wa kadha ambayo yanasaidia sasa yote kwa pamoja kuleta maendeleo endelevu. Sasa wiki hii inalenga kwenda kutoa msaada wa kisheria, huduma hii kwa watu, then baada ya kutoa matokeo yake yataleta maendeleo endelevu kwa wanajamii.
Watazamaji, nikiwa hapa Simiyu kwenye siku yetu ya kwanza, wakati najiandaa na kipindi cha kwanza, nimekutana na mkazi wa Simiyu. Nimeona amesimamisha pikipiki yake, amevaa vizuri kabisa. Ngoja nimuulize jina. Mzee, unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Lameck Bulugu,
Mchungaji Lameck Bulugu. Ni mchungaji wa kanisa gani?
Seventh Day Adventist Church.
Waadventista wa Sabato. Na leo ni siku ya Sabato. Wa Sabato saizi mnakuwaga mko kanisani mnasali, mbona saizi uko hapa?
Nimetoka kanisani sasa, nimemaliza ibada, ndivyo nageuka kwenda nyumbani.
Umeshatoka tayari. Imekuwaje sasa ukasimama, ukasimamisha pikipiki yako?
Nimesimama nikaona watu niwasalimie, siwapite ambao wako njiani, ili nijuane hali zao kwamba nini wanachofanya na wanatoka wapi na wakina nani. Kujuana ni vizuri kama Watanzania wenzangu.
Watazamaji, hii ni habari njema. Siku ya kwanza unaingia mjini Bariadi mkoani Simiyu, kabla hata hujaanza kazi unakutana na mchungaji. Hii ni dalili nzuri kwamba hili jambo ambalo tumekuja kulifanya pia lina neema kidogo ya Mungu. Mchungaji, mimi naitwa Pascal Mayalla, sisi ni waandishi wa habari. Tumekuja, kuna wiki ya msaada wa kisheria inafanywa hapa Simiyu, na tumekuja kutengeneza vipindi kuwatangazia Watanzania. Hasa kwa vile tumekutana na baba mchungaji, utuombee kidogo tufanikiwe katika mambo yetu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Baba uliye mwema mtakatifu, nimekutana na wajoli wako, watumishi wako katika idara ya utangazaji. Huduma zote zinapofanyika zifanyike chini ya utawala wako. Na zaidi ya yote, tunawakaribisha katika mtaa, katika mkoa huu wa Simiyu, wafanye kazi yao kama wanavyofanya sehemu zingine, tukiomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amina.
Amen. Asante sana.
Ubarikiwe.
Basi na kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho wa kipindi hiki chetu cha kwanza cha maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria kitaifa hapa mjini Bariadi mkoani Simiyu. Kwa niaba ya timu nzima ya PPR, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, Wizara ya Katiba na Sheria na timu yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla nikiwasisitiza kila siku kwa muda wa siku 7, muda na wakati kama huu, tukutane nami katika kipindi hiki cha wiki ya msaada wa kisheria. Asanteni na kwaherini.